Yanga yatangaza balaa CAF. Zikiwa zimesalia siku 7 kabla ya kuvaana na CR Belouizdad katika mchezo wa hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika, uongozi wa Yanga umechimba mkwara mzito kuwa msimu huu wataandika rekodi ya kuwa timu ya kwanza ya Tanzania kucheza nusu fainali ya ligi ya mashindano hayo. Yanga kwenye Ligi ya Mabingwa Afrika wamepangwa kundi D la mashindano hayo pamoja na timu za Medeama ya Ghana, CR Belouizdad ya Algeria na bingwa mtetezi Al Ahly. Yanga wataanzia mchezo wao wa kwanza hatua ya makundi ugenini watakapovaana na CR Belouizdad Novemba 24 mwaka huu nchini Algeria, kabla ya kualika Al Ahly kwenye mchezo wao wa kwanza nyumbani utakaopigwa Disemba 2 mwaka huu kwenye uwanja Mkapa jijini Dar es Salaam, ambapo unatarajiwa mchezo mgumu. Akizungumzia kuhusu mipango ya kikosi chao, makamu wa rais wa Yanga Arafat Haji amesema hivi na nukuu maneno yake: "Kikosi chetu kwa sasa kinaendelea na maandalizi ya mchezo wetu dhidi ya CR Belouizdad ambao unatarajiwa kupigwa siku ya Novemba 24 mwaka huu. Tunatarajia mchezo mgumu kutokana na ubora wa wapinzani wetu, lakini malengo makubwa ambayo tunayo ni kuhakikisha tunavunja rekodi ya kufika hatua kubwa zaidi katika mashindano haya, hatua ambayo haijawahi kufikiwa na timu yoyote hapo kabla, yaani tunataka kucheza kuanzia nusu fainali, amesema Arafat Haji. Kiungo Mnigeria saka Simba Azam. Kiungo Mnigeria mwenye uwezo wa kucheza nafasi ya kiungo mkabaji na mchezeshaji Oluwatobi Odusanya anayekipiga klabu ya United Bharat inayoshiriki ligi kuu ya India amesema kuwa yupo tayari kujiunga na moja ya timu kubwa ya ligi kuu bara. Hiyo ni katika kuelekea dirisha dogo la usajili ambalo linatarajiwa kufunguliwa Januari mwakani, ambapo timu zitaboresha vikosi vyao kuhakikisha wanafanya vyema msimu huu. Oluwatobi ambaye amewahi kuchezea klabu ya Bora ya nchini Nigeria amesema kuwa anaamini ana kiwango bora cha kuzichezea Simba na Azam FC nyingine zinazoshiriki ligi. Oluwatobi amesema hivi sasa ni mchezaji huru anayeruhusiwa kufanya mazungumzo na klabu nyingine zitakazomhitaji katika dirisha dogo kutokana na mkataba wake kumalizika Disemba mwaka huu. Na nukuu maneno yake: "Soka la Tanzania limekuwa kwa kiasi kikubwa, na mimi malengo yangu ni kuhakikisha siku moja ninakuja kuichezea moja ya klabu kubwa inayocheza ligi ya huko. Hivyo ninakaribisha mazungumzo na klabu yoyote itakayohitaji huduma yangu kwa ajili ya msimu huu. Kikubwa nitaangalia maslahi, amesema Oluwatobi. Langu jina ni Sanifa Khalifa na hii ni Sportika Online TV. Kwa update mbalimbali za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni rahisi tu, bonyeza alama iliyoandikwa subscribe hapo chini ya video yako, kisha bonyeza alama ya kengele na utapata taarifa zote za kimichezo mara tu zinapotoka.